Yesu ametoka kuwalisha wale makutano 5,000 kwa samaki na mikate. Halafu Biblia inasema baada ya hapo Yesu akaondoka na wanafunzi wake wakaondoka. Kesho yake makutano wakamtafuta, hawakumuona. Biblia inasema wakapanda mashua wakamfuata mpaka Kapernaumu. Sasa walivyomkuta Yesu, cha kwanza akawaambia kwamba hamjanifuata kwa sababu mliona ishara, mmenifuata kwa sababu mlikula mikate. Kwa hiyo msikitendee kazi chakula kiharibikacho, bali mkitendee kazi chakula kidumucho hata uzima wa milele. Sasa hiyo ni sura ya 6. Mstari wa 28, baada ya makutano kuwa wamesikia Yesu amewaambia hivyo, walikuwa na swali, wakamwambia, basi tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Nataka usikie jibu la Yesu Kristo. Yesu anawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Kazi ya Mungu ya kwanza ambayo mwanadamu yeyote anaweza akaifanya sio kutembelea yatima na kusaidia wajane, japo hivyo ni vitu vizuri sana. Sio kwenda kanisani. Kazi ya Mungu ya kwanza ambayo mwanadamu yeyote anaweza akaifanya kwa mujibu wa Yesu Kristo ni kumwamini Yesu. Yesu anawaambia makutano, hii ndio kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Kazi ya kwanza ya Mungu ambayo mwanadamu anaweza akaifanya ni kumwamini Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ndiye aliyetumwa na Baba kuja ulimwenguni kuja kuokoa ulimwengu. Kwa kama unataka kufanya kazi ya Mungu, unataka kumtumikia Mungu, unataka kufanya mambo mazuri kwa ajili ya Mungu, cha kwanza inabidi uanze kwa kumwamini Yesu Kristo. Maana hiyo ndio kazi ya Mungu ya kwanza. Zingine zote zitakuwa na maana kama hii ya kwanza utaiweka kwenye nafasi yake.